Haya, tuko na dada yetu hapa ambaye ndo aliyofumaniwa hapa ndani. Tumekaa naye pembeni, tumemwomba shemeji yetu kwanza hawe mpole ili tupate kidogo na yeye haseme, hajieleze kilikuwa nini na yeye anamfahamu vipi huyu mwanaume mpaka imetokea hivi, kwa sababu tumeona hapa huyu mwanaume anasema ni muda mfupi tu amekutana naye huyu mwanamke na kwamba sio muda mrefu, hamfahamu vizuri. Kwa hiyo hatajieleza yeye ilikuwaje na imekuwaje mpaka leo hii imekuwa hivi na anajisikiaje, kwa sababu watu hapo walikuwa wameendelea kumshikilia. Sisi tumeweka ustaarabu kidogo ili mambo mengine yaendelee. Dada, pole.
Asante.
Unajisikiaje?
Vibaya. Siko sawa.
Ishawahi kutokea hivi?
Haijawahi na wala sikutegemea. Yeah.
Unamfahamu huyu kaka?
Namfahamu ndiyo, ni mpenzi wangu. Tena muda tu.
Anaitwa nani?
Jabali Khan, sasa kama ni mpenzi wangu kwa nini simjui afu naniuliza swali eti anaitwa nani?
Kwa sababu yeye amesema kufahamu. Yaani ni muda mfupi.
Alikuwa anajitetea, lazima aseme hivyo. Wewe uko unataka kuuliwa hapo, unaambiwa sema ukweli, utasema ukweli. Si lazima ujitetee jinsi unavyojua wewe. Alikuwa anajitetea.
Anaitwa Jabali Khan.
Hivyo hivyo.
Na wewe unaitwa nani?
Daji.
Haya bwana, hapo ulifika saa ngapi?
Nakuwa naye kila siku. Ila hapa nimefika naye usiku.
Lakini yeye anapoeleza ni kwamba ni amekuchukua tu sehemu kwa muda mfupi kwa sababu mke wake yuko mbali. Ulikuwa unajua labda na mke?
Kikweli nilikuwa sijui kama ana mke. Alinidanganya. Nilikuwa sijui kwa sababu niko naye muda mrefu, sasa unaenda mwaka wa pili. Kwa hiyo alikuwa ananidanganya kama ana mke, ananificha ficha. Leo ndio imegundulika ukweli kwamba ana mke.
Na hapo ulikuwa unajua amepanga au ni kwao?
Hapa nilikuwa najua kwamba amepanga. Aliniambia amepanga. Amepanga. Ya.
Lakini hapo ulikuwa unakuja naye mara nyingi labda usiku au labda ndo jana umekuja naye?
Nakwambia niko naye muda mrefu, kwa mara nyingi tunakuja. Ya, tunaonana, ananileta hapa. Saa zingine natoa nguo namfulia.
Na unajua kama na mke.
Sijui, kwa sijui.
Na huyu dada yake ambaye anaishi naye hapo ulikuwa unajua kama ni jirani yake au dada yake?
Alisema kwamba hawa ni wapangaji. Wapangaji wengine tu kama alivyokuwa mpangaji.
Sasa ukiwa unatoa nguo unafua pale, hawa wapangaji wanakuona kama nani wewe? Sababu yeye humu wanamfahamu kama ni ndugu yao na wanajua kabisa ana mke.
Sijui wenyewe wanavyonichukulia kwa sababu wenyewe si ndo anajua kwamba ni ndugu yao, kumbe hapa hajapanga ni ndugu yao. Mimi sijui walichokuwa wananichukulia. Lakini alivyoniambia amepanga au ni wapangaji wenzake tu. Na sikuwahi kuja hapa nikawakuta labda wote hao, hapana. Siku nakuja hapo nakuta labda yuko mmoja tena wa kiume, wengine hawapo.
Au unajitetea?
Sasa nijitetee nini? Ni swala la kujitetea tena ashatokea hivi.
Ungejua labda ni mume wa mtu.
Tungeongea pia, kosa lake alifanya kosa mimi kunificha. Asingenificha angeniambia tu kweli.
Oh, wanakupiga, ina maana wanakupiga bila yani wanakupiga kwa kuonea, ilitakiwa kusikiliza.
Wamenionea kwa sababu hawakujua ni nini kinaendelea na kilichoko nyuma ya pazia hawakujua.
Mke wake anasema wewe ni mdangaji.
Yaani nikwambie, hata kama ingekuwa ni mimi nimefumania, ningeongea vyovyote vile ninavyojisikia. Kwa sababu ile ni hasira. Lazima unakuwa na hasira, unakuwa na wivu na mume wako. Mimi leo hii nikimkuta mume wangu na msichana mwingine nitamuita danga tu yule. Ndio inavyokuwa.
Ina maana kumbe na wewe una mume.
Nimekutolea mfano, wewe umeniuliza swali. Nimekutolea mfano.
Una maana umesema kabisa kwamba una mume kwa jinsi ulivyosema.
Nina mume ambaye ni Jabali Khan, ndo nampenda. Lakini mimi ni mchumba ambaye natarajia kuingia kwenye ndoa.
Lakini huyo mtu ambaye anahitaji kunioa mimi simuhitaji wala simpendi, yani simpendi. Ila tu inakuwa hivyo kutokana na kwamba nalazimishwa mimi na wazazi wangu ili niolewe na yule aliyenitolea barua, yule ambaye natarajiwa kuolewa naye. Lakini mimi nampenda Jabali Khan.
Huyu mwanaume ambaye amekufumania na.
Ambaye ndio nimefumaniwa naye ndo nampenda, yani nampenda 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 kutoka rohoni. Huyo ambaye nataka kuolewa naye mimi simpendi, wazazi wangu tu ananilazimisha.
Ina maana kuna mwanaume na hapa akisikia, kwa sababu maana hii kitu kinaenda na umefumaniwa na taarifa zitasambaa kwamba umefumaniwa na kuna mwanaume tayari kumbe ameshakutolea barua huko nyumbani na unategemea kuolewa na mwanaume mwingine, lakini unasema kabisa haumpendi.
Simpendi, hata akisikia sasa hivi simpendi, wazazi wangu wananilazimisha. Simpendi, nampenda Jabali Khan.
Au umeamua kusema hivyo kutokana tayari ushaonekana umefumaniwa, unaogopa?
Hapana, mapenzi wagaji. Safu mimi nikimpenda mtu sifichi. Naongea kutoka ukweli wa moyo wangu.
Ushawahi kumwambia kwamba bwana mimi sikupendi na mpaka amekuja umetoa barua kila kitu, lakini ulishawahi kudate naye?
Sijawahi kudate naye. Wazazi wangu tu ndo wanalazimisha.
Mwanaume kweli aende kutoa barua, kwenda kutoa mali ukweni pasipo kuongea na mwanamke, akaridhia kabisa kwamba mimi namuoa na tunaoana, akaenda tu kufanya hivi process nyumbani kweli?
Unajua wazazi wakishaamua jambo lao wameamua.
Na maana mwanaume hajaongeaga na wewe kabisa kwamba bwana mimi nataka nikuoe.
Kuongea tunaongea, lakini simpendi na sijawahi kudate naye. Hapo tu ndo alikuwa anashishibedua, nasubiria nioe ndo nianze kudate naye, lakini na penyewe angepata shida.
Aha, na huyu mwanaume ambaye labda huyo umefumaniwa naye hapa anajua kabisa wewe ulishatolewa mahali au ushatolewa barua?
Ajui. Ajui.
Hujamwambia?
Sijamwambia, nitamwambiaje wakati nampenda yeye? Siwezi kumwambia. Najua nikimwambia tu ataniacha.
Unajua hapa watu wanakusikiliza hapa wote hapa majirani, kila mtu. Kwa ina maana unampenda mume wa mtu. Ushajua sasa hivi ni mume wa mtu.
Ndio nimeshajua, lakini mapenzi yani moyo wa kupenda waga haufi. Yani haufi kabisa.
Uko tayari labda kuolewa kwa mume wa mke wa pili?
Niko tayari. Niko tayari kuolewa mke wa pili, niko tayari.
Hali yake si unaiona, lakini
Ali si maisha tu ya kawaida.
anaweza kawahudumia watu wote.
Hayo ni maisha tu ya kawaida yapo, si tutapambana hivyo hivyo. Mimi ninachompenda, nini ninachotaka yeye ni kuwa na yeye, nampenda yeye. Nampenda yeye, sitaki maisha yake, nampenda yeye. Niwe naye kwenye maisha yangu. Yeah.
Haya, unawaambia nini sasa wa majirani wanaokuangalia kila kitu, wanaokushuhudia na kuomba msamaha labda kwa hiki kitu, kwa sababu wewe huna makosa, mwanaume kosa mwanaume anakuleta kwenye chumba ambacho cha mke wake.
Nawaambia nini? Sasa mimi majirani wananihusu nini? Hawanihusu chochote. Hao ni watazamaji tu kama watazamaji wa filamu nyingine huko. Hawana la kuniambia, hawana la kunishauri. Tukishapendana tumependana. Hata kama yeye mpenzi wangu akisema kwamba napitisha ndoa na huyu Daji, hawana la kupinga. Hawa waendelee tu kwa watazamaji. Imeshatokea basi, imekuwa hivyo. Basi ishajulikana basi. Yeah.
Najiamini?
Lazima nijiamini. Mwanamke yote lazima ujiamini. Najua nilikuwa siibi cha mtu. Kama yeye tu mpenzi wangu alikuwa ananidanganya, leo imejulikana, basi haina haja ya kuficha ficha. Aibu ya nini sasa? Ndiyo.
Uogopi kulogwa? Kwa mtu mume wa mtu bwana sumu.
Hayo maneno tu yapo hata kwenye kanga. Ataloga leo, ataloga kila siku mpaka anaingia kaburini, anakuwaga anaenda kuloga tu. Maisha ya waganga unajua wewe. Maisha ya waganga leo nenda, dawa zimeisha, rudi tena. Atachoka tu.
Haya, ushajua sasa hivi ni mume wa mtu, ana mke, ni mjamzito. Haumuonei huruma mke mwenzio, mwanamke mwenzio ni mjamzito?
Kiukweli nimemwonea huruma, akiwa kama mwanamke mwenzangu nimemwonea huruma. Cha kufanya hapo kikubwa tu wenyewe waelewane tu, lakini mimi bado kumpenda kuko pale pale. Waelewane, wasielewane, mimi kumpenda Jabali Khan kuko pale pale.
Hii ya leo kali, tutafanya process tumfahamu huyo mwanaume wako aliotoa mali, aliotoa labda barua huko nyumbani na wewe unasema humpendi. Tutamfahamu, tujue itakuwaje.
Atajisikiaje hivi unasema mwanaume umpende na anamfanya process zote kwenu?
Atajua mwenyewe. Atajua mwenyewe. Mtafuteni, mtampata, yuko mitaani huko. Mtampata.
Unakosa nini kwa ule mwanaume na huko kwa Jabali Kane unampata nini? Kwa mume wa mtu.
Usiseme mume wa mtu. Mume wa mtu, yani hata mimi ni mtu pia, labda mume wangu.
Kuna vitu gani vya ziada?
Moyo hujampenda yule ambaye anataka kunioa, moyo hujampenda.
Kwa maana sasa hapa sasa tumejua kwamba wewe sio mdangaji kama anavyosema yule mwanamke wa Kane.
Mimi sio mdangaji, nimekwambia hivi, ile ilikuwa ni hasira yake tu, imemtuma kuongea chochote anachojisikia kwa sababu ni mke kawekwa ndani tayari mjamzito. Kwa hasira imemshika, ana uwezo wa kuongea chochote. Mimi sio mdangaji. Yeah. Na watoto wanaonifahamu mimi wakisikia hivyo watakuwa wanashangaa. Mimi najiheshimu tu.
Haya bwana, jamani watazamaji, nadhani tumepata maneno mawili matatu na ukweli wote. Sasa tujajua nani mkweli kati ya yule mwanaume, kwa sababu yeye anasema kabisa hamfahamu kwa muda mrefu. Ehe, hamfahamu kwa muda mrefu. Ametulia mwenyewe, amesikia kila kitu hapa. Yeye ndo atasema bwana, kila kitu amesikia, kila kitu ametulia hapo, kila kitu amekisikia kwamba anapendwa hivyo hivyo, na hapa amedumu naye kwenye mahusiano miaka miwili, lakini hajawahi kumwambia chochote. Umeona eh? Chochote. Umeona eh? Haya ndo maisha ambayo ya mtaani jamani yanaendelea. Tutajua, tutafuatilia kiundani kwa sababu sisi tutachimba, majirani wataongea mawili matatu kama watakuwepo hapa muda wote na wamechukizwa na hili swala. Dada mtu tumemsikia hapa alivyoongea, na huyu mwanamke ambaye alikuwa naye tokea usiku, huyu mwanaume ameongea ni kwamba yeye sio mdangaji na anamfahamu huyu muda mrefu na ni mchumba na anakujaga hapa anamfulia nguo vikazi mbili vitatu. Kumbe inaonekana kabisa